Hi guys, kwa mara nyingine tena leo naenda kuletea mambo manne ambayo yanaweza kukufanya wewe kuonekana kuwa mtanashati. Kwa Kiingereza wanasema gentleman au handsome boy. Na namba moja ni saa. Saa ni kifaa ambacho huvaliwa mkononi. Ni moja ya kitu ambacho kinaweza kukufanya wewe kuweza kulook good na kuweza kulook nice. Saa ni vyema ukachagua saa ambayo itakuwa affordable price, ila kidogo ionekane ya maana, ambao ukitia katika mkono wako itaweza kuonekana smart. Jambo lingine ambalo linaweza kufanya kuwa smart ni koti. Koti hii yaweza kuwa ya kitambaa ama yaweza kuwa ya jeans au inaweza ikawa ya rangi tofauti tofauti ambao ukivaa unaweza kupendeza. Na uzuri wa koti yenyewe unaweza ukaivaa muda wowote na wakati wowote. Na vile vile unaweza ukaweza kuivalia hata kofia kwa juu ukaweza kuonekana maridadi zaidi. Ama zile koti ambazo zinavaliwa kwenye suti ni vyema uka select koti ambayo ni rahisi kwako kuweza kuivaa, yani inaendana na mwili wako. Jambo lingine ni t-shirt. Chagua t-shirt ambayo inaendana na mwili wako, sio kuchagua t-shirt nene ambayo itaweza kupwaya katika mwili wako. Chagua t-shirt ambayo itakukaa katika body lako. Unaweza kuchagua rangi mbalimbali wewe ambao unaifurahia, ambao ukivaa unaona kweli utaweza kulook nice. Na jambo la mwisho na la nne ni mazoezi. Jaribu kufanya mazoezi, yaweza kuwa asubuhi ama jioni, angalau kutwa mara mbili. Kama huna muda basi fanya mara moja. Hii itaweza kutengeneza mwili wako kuonekana kweli wa gentleman, na utaweza kuvutia na utaweza kulook nice, kama unavyomuona kijana huyu alivyokaa vizuri. Vile vile usisahau kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii. Natumia Hakim Shakur Instagram, bila kusahau Facebook, vile vile natumia Hakim Shakur, na katika YouTube yangu natumia Hakim Shakur vile vile. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata habari mbalimbali. Asante kwa kutazama na siku nyingine. Asante.